Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Kwa niaba ya mwenye kazi hii, mwenyekiti wa kamati ya uratibu wa semina hii Alhaji Profesa Muharram Pembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, ambaye ndiyo mwenye kazi hii, na kwa niaba ya viongozi wote naomba niwasilishe maazimio na nisome mbele yenu maazimio ya semina yetu hii ambayo tulikaa tangu asubuhi mpaka sasa tukiwa mwisho kama hivi ifuatavyo. Semina elekezi ya Uviko 19 iliyoandaliwa na MDF kwa kushirikiana na BAKWATA, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, kwa ufadhili wa PEPFAR kupitia CDC leo tarehe 22 mwezi wa 6 2022 hapa Protea Hoteli Upanga, Dar es Salaam. Semina hii ilikuwa chini ya Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambaye yeye ndiye alifungua semina hii kwa ushirikiano mkubwa wa wataalamu wa afya. Na kwa pamoja kupitia semina hii tumeazimia yafuatayo. Kwanza, kupeleka elimu sahihi kuhusu chanjo ya Uviko 19. Azimio la kwanza ni kupeleka elimu sahihi kuhusiana na chanjo ya Uviko 19 ama corona. Azimio la pili la semina yetu, kuhamasisha uchanjaji kwa waumini na jamii kwa ujumla kupitia hotuba za membari misikitini, kupitia katika hafla za kidini na hata katika nafasi tunazopata kwenye vyombo vya habari. Azimio la pili ni kuhamasisha uchanjaji kwa waumini na jamii kwa ujumla kupitia hotuba za membari misikitini na katika hafla za kidini pamoja na nafasi tunazopata katika vyombo vya habari. Azimio la tatu, viongozi wa dini tushirikiane na wataalamu wa afya kuhakikisha kwamba huduma ya chanjo katika nyumba zetu za ibada na katika mikusanyiko yetu ya kidini inapatikana kadri pale inapohitajika. Tatu, viongozi wa dini tushirikiane na wataalamu wa afya kuhakikisha kwamba huduma ya chanjo katika nyumba zetu za ibada na mikusanyiko yetu ya kidini inatolewa kadri inavyohitajika. Azimio la nne, kwa pamoja tumeazimia kupokea maagizo na maelekezo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali juu ya mapambano dhidi ya Uviko 19 Corona kuhusiana na kuchanja na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Narudia, nne, tumeazimia kupokea maagizo na maelekezo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir juu ya mapambano dhidi ya Uviko 19 Corona kwa kuchanja na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Azimio la tano na la mwisho, kwa pamoja tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna alivyojitoa na anavyoendelea kujitoa kupambana na kutuongoza katika mapambano dhidi ya janga la corona. Mwisho, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyojitoa katika mapambano dhidi ya janga la corona Uviko 19. Haya ndiyo maazimio matano ambaye tumeyaazimia katika semina yetu hii leo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Naomba kuwasilisha.
Taarifa kidogo.
Naam.
Shehe, rudi pale. Hilo azimio la kwanza hilo, hebu tuliweke sawa kidogo.
Nilisome. Azimio la kwanza ni kupeleka elimu sahihi kuhusu chanjo ya Uviko 19 ama corona kwenye mabano.
Wapi?
Nimesoma azimio lilivyo.
Ndio inabidi lazima sisi ndio wenye maazimio yetu hayo, ndio kwa niaba yetu sisi, wewe ndio unatusomea, ndio tafsiri yake.
Yeah. Ndio.
Lazima tuliainishe hilo, tunalipeleka katika sehemu gani, japo huku mbele kumetajwa misikiti na nini na nini na nini, lakini na hilo pia tuweze kuliweka katika sehemu ambayo hususan sisi tutakuwa tunalipeleka kama misikitini na sehemu, kama mimi naongezea misikitini, madrasa na sehemu zingine za kijamii, kwa sababu litatoka lingine, labda tutalifanyia viwanjani. Sisi kama viongozi wa dini tutaandaa labda makongamano viwanjani, pia jamii mbalimbali itaweza.
Ni mawazo mazuri.
Ni mawazo yangu lakini.
Ni mawazo mazuri, labda tu nifafanue kwa sababu nilikuwepo kwenye maandalizi ya maazimio kupeleka elimu sahihi kuhusu chanjo ya Uviko 19 corona. Hii ikikaa bila mahala, maana yake ni imekuwa ni umumu. Mahala popote elimu hii ifanyeje? Ipelekwe. Tukitaja msikiti na nini, pengine tutajifunga sasa. Je, ukikutana na watu kijiweni, kwa azimio halipo. Kwa hiyo lakini ni mtakavyoamua wenye maazimio. Lakini hii ya pili kuhamasisha ndio ikaelezwa yote pia mpaka kwenye misikiti, mihadhara, mikusanyiko ya kidini na vyombo vya habari. Kwa hiyo ni juu yetu tubaki na hii ambaye imeondosha iwe umum au tufanyeje? Tumepokea maazimio? Tumeyapokea? Inshallah, asanteni.
Hii ni Mtoro TV.